Unaitwa nani umeniambia?
Naitwa Tumaini Mufumu, rais mtarajiwa, mgombea ubunge wa jimbo la Kibamba aliyepata zero. Kweli na kuweka huru, nilithubutu na Mheshimiwa Mtemvu.
Uligombea kupitia chama gani?
CCM ndani ya chama.
Okay. Kwa nini rais mtarajiwa?
Nitakuja kuwa rais baadaye.
Okay.
Yeah.
Kwa ndoto yako kuwa rais lini labda?
Bado, Mungu akijalia wakati ukifika nitagombea.
Mimi nimependa mavazi yako. Nani amekubunia hivi? Lakini imekuwaje mpaka umefikia hatua ya kubuni?
Vitu vya kubuni, napenda kubuni mwenyewe. Lakini pia nimshukuru Mungu maana hii ina siku mbili ndio imekamilika, na hii media ndio imekuwa ya kwanza kuifanyia interview hii. Kwa hizi taa nadhani nimefanya sehemu nyingi sana, ila kwa hii nyie ndio mmezindua. Ni ubunifu ambao najitengenezea mimi mwenyewe. Napenda kuwa unique kwenye kama msanii, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo napenda kuwa tu tofauti tu na dunia nzima basi.
Kwa nini umeamua kiloba na si vazi lingine?
Nimekaa nikaona kwamba ni nguo ambayo naona kama ndio inafaa, yani itakuwa tofauti kidogo na wengine.
Ungeenda bungeni ungekuwa unafanya.
Mimi hata nikienda bungeni hadi Ikulu nitaingia na hii. Juzi nimeshikana mkono pale kwenye mkutano, nimeshikana na mkono na Anna Makinda, yule mheshimiwa Anna Makinda. Kashika hadi nguo akawa anaiangalia, tulikuwa kwenye tukio fulani. Kwa hiyo mimi hata Ikulu nitaingia hivi hivi nilivyo, maana sivunji sheria na simuuzi Mungu. Yeah.
Ukiachana na vazi, labda kuna lolote ambalo ushawahi kulibuni pia na lenyewe?
Umeme huu unaoona hapa. Ila hapo unaona uone vizuri, lakini kwenye giza ndo utaona vizuri umeme. Hizi nyaya za umeme zimetengeneza switch, engine, socket, transformer. Ila mtu haruhusiwi kujua engine ilipokaa, unaruhusiwa kujua switch tu basi.
Huu ni vazi ambalo unavaa siku maalum ama ni mara zote tu unaamua?
Mimi nimetaka niwe tofauti kidogo. Mimi ninavaa siku zote hivi. Nikipata ubunifu natembea nao usiku na mchana, hivyo hivyo siku zote. Hata sasa hivi nadhani Mungu amenisaidia, nataka kushuti wimbo unaitwa Okoka, Oka Gospel, unaitwa Oka Gospel, Okoka. Huo ndo nataka niutengeneze sasa hivi. Kwa hiyo mimi kutembea ni hivi hivi, natembea usiku na mchana.
Okay. Unashauri nini sasa waheshimiwa wabunge, mheshimiwa rais pia kuhusiana na hiki ambacho mnachokifanya?
Aisee, Mimi napenda sana kuwashauri kama mheshimiwa rais. Nimemwona pia katika urais wake ni mbunifu, anafanya ubunifu mwingi sana. Kwa Mungu ambariki, aendelee hivyo hivyo, asiangalie maneno ya watu. Na sitaongea mengi hapa. Mheshimiwa Rais aingie YouTube yangu, aandike Tumaini Rais Mtarajiwa, aongeze neno Mama Samia. Ndani ya ule wimbo atakuta ujumbe mzito mzuri kwa ajili yake. Na viongozi wengine wasonge mbele, wasikate tamaa. Hakuna mwanadamu mwenye mapungufu, lakini tunatakiwa tuyaone mazuri wanayoyafanya. Hivi ninavyoongea na wewe, nimetengeneza wimbo wa bunge wa kuisifia Tanzania na bunge ninao, ambao nimeupeleka TBC, nadhani muda sio mrefu utarushwa na nitafanya interview. Hao wasonge mbele tu, wasikate tamaa.
Natamani ugeuke nyuma, at least watu waone muonekano wa nyuma pia ukoje, ili mradi pia watatu wakitaka kutengeneza na wao hiwe ni rahisi.
Hii inaitwa Shangaa Shangazi Kaja.
Okay. Nikushukuru sana.
Haya, barikiwa.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.